Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Waswahili walinena Mungu hampi mtu kilema akamkosesha mwendo, na ndiyo kwanza safari yetu tumeianza na mwendo unaendelea kuhakikisha tunakupa taarifa na tunazichimbua. Hii ni ripoti za mtaa na ripota kitaa. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Tumetoka huku, tunapokwenda ni huku. Hapa tulipo ni Wangwa, Wangwa ambao unapitiwa na maji, na eneo ambalo tunalifuata ni Mnyanjani, sehemu ambapo tunapozungumzia Mnyanjani, huku ndipo chanzo kilipo, na tunakwenda kukutana na bibi ambaye atatupatia historia ya Mnyanjani, lakini bado tutakwenda kwa Bibi Saumu naye aweze kutufahamisha historia ya Mnyanjani na Mwalimu Nyerere kipindi ambacho anakuja, ilikuwaje kwenye eneo hili. Mimi nimesikia na nataka kwenda kujishuhudia, kwa maana bibi akinisimulia mimi na mimi nikikusimulia wewe kupitia Thinkers TV hapa hapa. Cha msingi endelea kuwa nasi na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Nyuma kamera ni Chris Kiondo. Safari hii inawashiriki takriban watu watatu wa kuiongoza, lakini wengine waoni. Lakini cha msingi endelea kutufuatilia kuweza kufahamu mambo mengi na mengi zaidi. Karibu sana Tanga. Na mtazamaji wa Thinkers TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo tunaye bibi kutoka Mnyanjani, lakini ilhali inawezekana ikawa hufahamu chimbuko la Mnyanjani, na sehemu tulipo ndio sehemu pia ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifikizia hapa mara baada ya kutoka Moa. Na kama una kumbukumbu nzuri, ripoti za mtaa za kipindi cha nyuma, kama miezi mitatu nyuma, tulikuwa na mzee Mkonga Mkonga kutoka Moa, na akatueleza kwamba wakati anakuja baba wa taifa kwenye ukanda wa Pwani alifikizia Moa, lakini baada ya kufikizia Moa alikuja Mnyanjani. Nasi Thinkers TV pamoja na crew nzima ripoti za mtaa tukataka kujua huku Mnyanjani alifika kweli na huu mji ulikuwaje, walau pia tupate historia ya mji huu wa Mnyanjani. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma ya kamera ni Chris Kiondo na timu nzima ikiongozwa na Subi pamoja na Angel Rose. Niko na bibi yangu hapa, ngoja tupate simulizi za kale. Tumekaa kwenye jamvi, bibi akionyosha miguu hapa, si tumekunja namna hii. Bibi yangu kwanza, shikamoo.
Marahaba, kwema,
Kwema? Mnyanjani hapa kusalama kabisa.
salama.
Naona wala watajua jua linawakawaka. Kwanza bibi, tupate kufahamu majina yako yote matatu walau hata mawili. Unaitwa bibi nani?
Mimi ni Mariamu Saidi Nyange.
Mariamu Saidi Nyange.
Nyange.
Bibi, unakumbuka mwaka ambao umezaliwa?
Sijui.
Ukumbuki. Sawa, lakini ni
Nitazama tu akaniwekea ile miaka.
wakakukisia.
Sikusoma.
Kipindi cha nyuma alikuwa hakuna shule ati.
Ziko, lakini sasa mimi nikataka kusoma alafu nikatwa kule kusoma. Ikawa wala sitaki kabisa. Kumbe matokeo yanakuwa ni upumbavu.
Haya bana, hizo ndio historia za hapa Mnyanjani. Bibi, ulao tufahamu, watu wengi wa Tanga unafahamu Mnyanjani, lakini hii Mnyanjani naamini kuna chanzo ambacho chanzo ndio mwanzo, hiko chanzo tunataka kufahamu. Tumekuja mpaka kwako, tumefunga safari kutoka Thinkers Headquarter mpaka hapa tupate kufahamu mengi zaidi. Kadri ya muda ambavyo unakwenda tutafahamu vingi, lakini hebu tufahamu kwanza hii Mnyanjani ilikuwaje?
Hii Mnyanja ilikuwa ni mji, ilikuwa kwanza ni pori. Pori walikuja watu, walipokuja wale watu wakapendezewa kukaa kufyeka hapa, wakafyeka wakamaliza. Walipokwisha maliza wakaanza kwenda, Mnyanja umesimama,
Kulikuwa kuna mtu unaitwa Mnyanja.
mti si mtu, mti unaitwa Mnyanja, ndio asili ya huu mji, ukaambiwa Mnyanjani.
Okay.
Sasa walipokwisha kuja wale watu, wasikia, wakaufyeka wakafyeka, ule mti haukufyekwa, ukafyekwa ukafyekwa ukamaliza, wakaenda huko juu huko kunagutiwa nyama kuu, ndio wakaenda anza kufanya yale mambo ya miti ile chokaa ile. Ilikuwa chokaa hakuna, chokaa yao ni hii hii ya majivu ya hiyo miti. Wakakata miti wakafanya wakachoma, wakapata wale majivu membamba, wakafanya ni ndio chokaa, wakaanza kujengea. Wakajengea wakamaliza. Basi ikawa wakazungusha ile ukuta kote huko,
Kwenye hiki kama kisiwa wakazungusha, wakajengea.
wakazungusha ukuta mkubwa. Na ukuta ulikuwa toka hivi Unako wakuja hawa Wamasai unakwenda hivi.
Na kipindi hiko hapa kulikuwa hakukai watu wakati wanakuja kufyeka, ama kulikuwa kuna wenyeji wenyewe wa mji huu?
Sasa si watu sasa wamekushaingia sasa. Hao wenyeji sasa ndio wamekushaingia, ndio wanafanya kazi hiyo. Maana mimi nimesikia na bibi mzaa mama ndio aliyokuwa ananieleza na ninamsikiza.
Bibi yako.
Sasa na mimi nafuata vile vile alivyokuwa sema bibi. Si kama mimi ilikuwa ni watoka wa siku hizo. Mimi nilisikia na bibi, ndio yale maneno nikayachukua. Kumbe huu mji wetu ni kadha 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 kadha. Sasa mtu atakayenieleza, wewe kwani kwenu Mnyanjani? Basi najulikana ni mtu wa Mnyanjani, lakini Mnyanjani asili yake kugutiwa Mnyanjani ni mti unagutiwa mnyanja.
Kulikuwa kuna tafsiri sizo za baadhi ya watu wakisema kwamba historia ya Mnyanjani kipindi cha nyuma watu wengi walikuwa wanatumia hii sehemu kujisaidia. Kujisaidia kwamba kaonekana mtu amejisaidia hii sehemu, ikawa watu ni wengi pakaita Mnyanjani, Mnyanjiani, Mnyanjiani, wakipeleka mpaka Mnyanjani, lakini si hivyo.
Waongo, waongo, si hivyo.
Si hivyo. Ni mti.
Kama ni hao watu waliokuwa wamekuja hapa kusema lazima watu wachimbe choo, na kweli mji mzima umewachimbwa vyoo, lakini asili ya hapa watu wanakwenda nje huko, wanateremka huko kwenye maji.
Ni mti.
Ilikuwa hivyo, hakuna
Sawa. Sasa baada ya hapo kuzungushia huu mji ukawa ni mji ambao wanaishi watu wenyeji wa hapa, ilikuwaje?
kuishi watu kukaa hapa. Kuishi watu walitokea huku, watu huku wa Kibara, wengine ni wa sio humu, walitokea huku watu makabila
Walitokea watu wa bara huko tofauti tofauti, wakaja wakatengeneza huu mji. Okay. Lakini bibi, uliniambia kwamba kuna Wamasai walikuja kuuvamia huu mji
Mji ulivamiwa na Wamasai kabisa, na kueleza hicho cha hiyo zamani, watu walipokwisha kuwa wamejenga maukuta yao na kila kitu, sasa wakaanza kuvamia kwenye lango hili, maana lilikuwa liko wazi tu, ni lango tu wenye watembea wafanyaje.
kipindi cha nyuma hiko.
Wakaanza kuvamia Wamasai, wametoka huku, sio huku, Wamasai wametoka huku bara huku.
Huku kulikuwa na lango na huku kulikuwa na lango, lakini walitokea huku. Okay.
Ndio sasa wakaanza kuingia humu mjini, wakaanza kushika ng'ombe, mbuzi, kuku, kila kitu. Watu si ndio wakahama kwa kuogopa.
Wakakimbia.
Wanakwenda kijiji kimoja kinagutiwa Jaje. Kama mwasikia Jaje,
Jaje Magomeni huko napasikia.
Wapasikia, ndiko kule kulikuwa na kama shimo kesha kubwa handaki, walikwenda ingia mle, mvua jua, kwa kukimbia huu mji.
Wakimbia Wamasai.
Wengine walikuwa wajawazito. Mimi mama yangu mdogo pia alikuwa mjamzito. Mwingine naye mwenziwe wakenda wali, hapo watu kuondoka, wakenda walizalia watu wawili huko Jaje. Sasa hicho kibibi hicho kimemwa Lwembe hicho ni kibibi cha zamani kesha sana.
Huyo Mwalombe naye pia alikuwa ni miongoni mwa wazee ambao walikuwa wanaishi kwenye eneo hili la Mnyanjani.
Sasa wakataka chukuliwe yule Memwalwembe, akawaambia msinichukue nyinyi nendeni.
Niacheni.
Lakini ikafika saa 1 au saa 2, hata mkaona saa 5 saa 6, mwaniletea maji naoga, mwaniletea chakula nala. Sasa ndio kikatoa hiyo miuja hiyo hapo. Hawa Wamasai, msiwe na haja ya kunichukua mimi, nitapata tabu huko maporini, Jaje kwenye shimo, mimi nitakaa hapa hapa. Sasa yule bibi akawa akalala, akaamka, hutoka akakaa uwanjani. Wasikia? Akakaa uwanjani. Sasa wale Wamasai watafuta ng'ombe wamemaliza, kuku wamemaliza, mbuzi wamemaliza. Sasa yule bibi sasa wakazunguka, yuko yule bibi sasa, wakamfuata. Sasa wakishamfuata, ana mwimbo aimba, pige fumo nipige fumo nipige ngara, bari ya kwenu ipukutike.
Aha.
Ya pukusa pukusa pukusa, haya maziwa ameacha wazi, haya manjewe. Na zamani hapa mjini manjewe kama Wamasai
Walikuwa wanafunga huko au
Mashikio haya manjewe yamevutwa, yamekuwa mpaka huku.
Makubwa.
Sasa yule mwanamke apiganisha tu, pige fumo, nipige fumo, nipige ngara, mbari ya kwenu ipukutike, ya pukusa pukusa. Wale Wamasai wakita mikuki, wampangusa, watingisha kichwa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mpige fumo, nipige fumo, mbari ya kwenu ipukutike, ya pukusa pukusa pukusa. Wale Wamasai wakamwambia, basi sisi hatuji tena, twaacha basi.
Waacha.
Na kweli waliposema basi ikawa basi, wakaondoka wakaenda zao.
Wakaondoka.
Hata wakaja wale watu usiku kueleza, asema wale hawatokuja tena. Ikaambiwa bibi ni muongo. Wakakaa muda wiki, waja kuna wakarudi, asema yule bibi akasema hawaji tena, maana ana kidonda hawezi kwenda, ana kidonda ndugu hakiponi yani.
Sasa baada ya hapo wale watu ambao walikwenda jaje kule Shimoni wakarudi.
Asi wakarudi tena majumbani mwao. Wakarudi majumbani mwao, hakuna tena hayo. Wakaja kaa mpaka mwisho wa kukaa, ndio Nyerere akaingia hapa, Nyerere akafungiwa, Nyerere akaswaliwa.
Ngoja kwanza bibi. Ngoja kwanza bibi. Waswahili wanasema ya kale matamu, na kweli ni matamu. Mnyanjani tumepata kufahamu na kujua kinagaubaga chanzo wa mwanzo tunasema kufahamu. Kulikuwa kuna mti hapa bibi ametueleza, lakini akatueleza Mnyanja.
Unaitwa Mnyanja.
Okay. Sasa bibi, baada ya haya yote kipindi cha siasa huko nyuma, hayati baba wa taifa kama ambavyo tunafahamu, wakati anakuja kwenye ukanda wa pwani huu alianza Moa kule. Baada ya kutoka Moa akaja Tanga. Tanga hii Mnyanjani.
Tanga Mnyanjani. Palikuwa na nyumba ya ghorofa hapo, akapokewa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akapokewa kwa heshima.
Mwalimu akapokewa. Lakini kipindi wakati mwalimu anakuja wewe ulikuwepo sasa au ulikuwa pia bado?
Mimi sipo, lakini ni mkubwa, nishakuwa nimezaa.
Okay, ulikuwa ni
Maana mwanangu wa kwanza mimi nilimzaa siku ya Nyerere kubandikwa kupewa bendera ile.
61, si ndio?
Yupo mpaka sasa anagutua uhuru.
Anaitwa Uhuru mwanao.
Yuko mpaka sasa wa kiume.
Mwanao wa kwanza. Baada ya hapo
Hapana, hapana, mwana wa tatu.
watatu. Bibi umekula chumvi sana. Baada ya hapo alivyokuja huku
Sasa akapokewa kwa vizuri, akatiwa kwenye nyumba ghorofa hapo. Mama kukatandikwa vizuri, mama watu wakafurahi, usubuhi wakafunga mpaka jioni, wakapikwa futari, akapewa Uhuru nani Nyerere akala na wale wenyewe wakala, wakashukuru, alhamdulillah, baba wetu wa taifa, safari njema.
akamwombea dua ndipo akaondoka. Na kikawaida mji kwa kipindi kile ulikuwa kwenye hali gani, kwa maana ya ushirikiano wa kikazi, kwa maana pia ya kiuchumi kidogo,
Mji ulikuwa mpaka sasa, huu mji haujaharibika kitu. Huu mji ni mji wa Waislamu. Huu mji Mnyanja Waislamu wengi, hakuna Mkristo. Watu kusoma maulidi yao, ni kufanya nini hii mambo yao ya kidini.
ibada. Sawa. Na haswa Tanzania tuna makabila mengi, lakini wote tunajumuishwa kwa lugha ya Kiswahili na ndio maana tunaongea kwa pamoja hapa. Walau tufahamu kwenye mji huu wa Mnyanjani kabila gani haswa linapatikana hapa, au ni mchanganyiko?
Hapa ni mchanganyiko, lakini mimi siwezi kusema uongo. Mimi kwa mama ni hapa, kwa baba sio hapa.
Kwa baba ni wapi?
Dodoma.
Dodoma. Wagogo, si ndio?
Hapana, baba ni Mgogo. Babu yangu mimi aliozaa baba, bibi yangu aliozaa baba ni Mgogo. Babu yangu aliozaa baba ni Muhehe, mtu wa Iringa.
Sawa. Na hapa tumeona kuna majengo ya kale kama hayo, kuna visima, kuna vitu gani tena vingine vya kale ambavyo watu wa zamani walivijenga eneo hili ambavyo ni bado mpaka leo vipo?
Watu vitu vya kale Ni msikiti, misikiti miwili. Baada huu hapa mkubwa huo unaoswaliwa maulidi, na kuna mwingine wa gutua wa hanasa kule nyuma, limechakachika, lakini mawe yake ni hayo. Hivi sasa watu wote wanajua, hakuna kitu tofauti. Hakuna kitu tofauti, ila yaliyokuwa ya tofauti, hawa watoto wote wanaopita na nini hawayajui kwamba kulikuwa na Mwalwembe, kwamba Wamasai waliingia, kwamba kitu gani ilikuwa hakuna. Hivi sasa watoto wanavyovijua hivyo hakuna.
Huu ni msikiti wa kale, msikiti ambao unapatikana eneo la Mnyanjani kama ambavyo bibi ametuelezea, na tukasema si haba kutoka pale kwa bibi mpaka hapa si mbali. Kwa nini tusije kuona msikiti ambao sehemu hii ilikuwa ni sehemu ya kupiga adhana? Kwa wale Waislamu nafikiri itakuwa tumeelewana kuwaita na kuarifu ndugu zetu kwamba muda wa swala umefika, na ni eneo ambalo lipo karibu kabisa na bahari, kwa maana lipo kwenye wangwa, na hata ukiona ni kweli ni wa zamani kweli kweli, toka kipindi hiko mpaka hivi sasa ni zamani. Kwa hiyo kama bibi amesimuliwa na bibi yake, ina maana halisi kwamba eneo hili ni la zamani na huu ndo msikiti wa kwanza, lakini walau utakwenda kufahamu pia msikiti wa pili na kisima na baadhi ya maeneo mengine. Haya ndio mambo ambayo yapo kwenye eneo hili la Mnyanjani, na unaambiwa bwana, vitu hivi utavipata Tanga tu, hakuna sehemu nyingine, na inabidi tuweze kuvithamini ili tuweze kuona thamani ya hivi vitu. Ukiangalia jengo hili limejengwa siku nyingi, muda mrefu, lakini bado limesimama, kwa maana kwamba wahusika, watu ambao wanatunza hizi historia, kwa maana serikali ambao wanahusika na hivi vitu, kwa maana wizara ya maliasili na utalii, hivi ndio vitu vya kuvienzi, kuhakikisha wanakuja watu na watu kuja kuviangalia. Naamini kupitia Thinkers TV itakuwa ni sehemu sahihi kabisa ya kutunza hivi vitu kuweza kuwa kama kumbukumbu. Nitakuonyesha, na hii ni kupitia ripoti za mtaa, ukaone kibla cha msikiti, kwa maana muonekano wa nje wa msikiti huu ukoje pia. Hiki ndio kile kisima ambacho bibi ametueleza, lakini kimeambatana na msikiti kwa karibu kabisa. Kwa maana halisi ama taswira sahihi ni kwamba eneo hili watu walikuwa wanachota maji hapa kuweza kutia udhu, lakini pia kisima hiki kilikuwa kinatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii. Watu ambao walikuwa wanataka kufua wanakuja kuchotea maji hapa, maji ya kunywa na kufanya shughuli zozote zile kwa enzi hizo, kipindi cha Mnyanjani. Maana kipindi hiko ilikuwa ni mnyanja, ulikuwa ni mti, lakini hivi sasa panaitwa Mnyanjani. Lakini huu ni msikiti wa pili ambao mara baada ya ule ambao tulikuonyesha, huu ni msikiti mwingine, na kama unavyoona umejengwa na mawe. Msikiti ambao mpaka hii leo tunavyoongea unatumika na wenyeji wa hapa Mnyanjani, ila hali hata mimi leo nitautumia kufanya ibada hapa na kukuombea wewe ambaye unatazama Thinkers TV, ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.